Uhali gani mtazamaji wa CHAWAMATA TV, mtangazaji wako ni Nasra Dickson. Leo siko peke yangu, nipo na mwana harakati nguli ama mwanachama mpya wa CHAWAMATA anayejulikana kama Omar. Kabla tujaendelea, tumpe nafasi ya kusalimia, tukirejea tuendelee na maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu madereva wenzangu wa Tanzania. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu nimepata wasaa wa kutembelea hapa ofisi za CHAWAMATA na kukutana na viongozi mbalimbali. Tumekaa hapa, tumebadilishana mawazo kwa kweli. Niwape hongera viongozi wangu.
Mr. Omar, je, wewe una maoni gani juu ya ufanisi na mazingira ya ofisi ya CHAWAMATA kiujumla?
Kwanza mi naomba niwapongeze, nawapongeza sana kwa sababu mmepiga hatua sana, na kwa jinsi nilivyofika hapa mimi nimepokelewa vizuri, huduma zenu ziko express. Kwa hiyo ni jambo kubwa na naweza nikasema kwamba kama dereva tunatakiwa tujitahidi sana kutembelea hizi ofisi, sababu unapotembelea ofisi yako au chama chako, kuna vitu unaenda kujifunza vingi sana. Utaona maendeleo ya chama na wewe pia unaweza ukaguswa kwa namna moja ama nyingine, kwa kujiunga au kwa kusapoti chochote. Kusapoti chama sio pesa tu, hata mawazo, mbinu mbalimbali za kufanya chama kisonge mbele.
Kwa mimi ninavyokujua wewe Mr. Omar, wewe ni mwanaharakati nguli tena. Je, ni kivipi ama nini kimekushawishi kujiunga na taasisi ya CHAWAMATA?
Kwanza niseme ya kwamba wanaharakati kwa namna moja ama nyingine, bila kuwa kwenye taasisi bado unakuwa sio mwanaharakati uliokamilika, kwa sababu tumekuwa tukipiga kelele, tukielimishana kwa muda mrefu, tunatumia gharama za mabando, lakini tunarudi pale pale, grupu haliwezi likapambania haki za wafanyakazi. Kwa hiyo haki zinapatikana kwenye taasisi za wafanyakazi kama serikali ilivyoandaa utaratibu wake. Kwa hiyo nimeamua mwenyewe kuja kujiunga ili niweze kutoa mchango wangu wa mawazo, taswira yangu nzima ya udereva wangu, nitoe nini, nitoe mawazo, vile vile hata elimu pale nitakapojaliwa au ushauri kwa viongozi wetu ili waweze kutupambania.
Umelazimishwa kujiunga na taasisi ya CHAWAMATA ama ni maamuzi yako wewe mwenyewe kwamba umesema sasa hivi ni muda wa kujiunga na taasisi ya CHAWAMATA?
Katika haya maisha hauwezi ukaenda na mwenendo wa mabaya tu kila siku kila siku kila siku. Mimi kama Omari nimeamua mwenyewe, yaani yale ya nyuma yote siwezi tena kuyafikiria, kwa sababu sasa hivi yale ya nyuma almost kwa 2000 labda na 19, 18, 17, 16 mpaka 15. Leo hii tuko mwaka 2023. Kwa hiyo hatuwezi kusimamia masuala ya 2018 wakati sasa hizi tuko 2023. Kwa hiyo mimi kama mimi mpaka nimekuja kujiunga hapa au nimekuja kuzuru hapa, kutembelea hapa. Kwa hiyo nimekuja kuangalia, na nimekuja vile vile kushauri vile, tuachane na ya nyuma, tuchukue haya yaliyoko mbele yetu, kwa sababu mateso yako pale pale. Hata kama nitasimamia yale mabaya yaliyofanywa na CHAWAMATA, siwezi kufika mbali, kwa sababu mateso magumu ya dereva yako vile vile tu. Kwa hiyo ni heri tusahau yaliyopita, tugange yanayokuja kwa kushirikiana, kwa upendo, mshikamano, na furaha, kwa sababu hizi ndo kazi tulizochagua. Lazima tuzipende, tuwe na furaha hata kama tunaumia, ila Tuangalie namna ya kufikisha taarifa zetu sehemu husika kwa uzuri, kwa amani, pasina mtu yeyote kuumia.
Una neno gani ama maoni, naweza nikasema pia ni ushauri unaweza ukawapa madereva wenzako, maana muda huu wapo wanaokutazama?
Siku hiyo imekaribia na napenda kuambia tu madereva, cha kwanza tutunze afya zetu, tuhakikishe tuko salama, hizi kazi haziishi. Kwa nini nimesema siku ya ahadi imekaribia? Tukiangalia jiografia ya mwaka 2023, upande wa pili waajiri wetu wananunua sana magari, yaani magari yanaingia mengi kuliko madereva ambao wanazalishwa. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile tukishikamana na viongozi wetu vizuri, na sisi tukawa na afya nzuri, kazi tutazifanya tunavyotaka. Kwa sababu hata sasa hivi kuna baadhi ya makampuni yanachagua madereva na yananyang'anyana madereva, wanagombeana madereva, dereva huyu na anachukua huyu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile madereva mimi nawasihi watunze afya zao, watunze hiki kidogo wanachokipata kwa sasa, na tushirikiane sana na viongozi wa hizi taasisi. Tutafika mbali sana na nchi ya ahadi tutaiona.
Mtazamaji wa CHAWAMATA TV, ulikuwa nami Nasra Dickson, pia na mgeni wetu Mr. Omar. Kama hapo mwanzo madereva wenzia walivyokuwa wanamtambua, hata mimi nilivyokuwa namtambua kwamba ni mwanaharakati nguli kwa sasa, lakini tunamtambua kwamba mwanachama mpya wa CHAWAMATA Mr. Omar. Na hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, bila kusahau nyuma ya kamera nilikuwa na Gift Mushi na Tilumanywa Robert. Mimi mtangazaji wako ni Nasra Dickson. Bye bye.